So another time Picha Linaanza Plus session ambayo tumeitenga kwa ajili ya kuweza kudadavua zaidi zile session ambazo ulizipenda za Picha Linaanza, na hii ni session ambayo huwa ni special kwa ajili ya Razim Tamaduni.
Yeah.
Muda wako wa Picha Linaanza.
Kabisa kabisa.
Umesikia mambo mengi, ulikuwa Mbeya by the way, niliwaambia watu hapa kwamba ulikuwa msibani mzee wangu.
Yeah.
So kwa mara nyingine nikupe pole live hii.
Asante.
Okay, so let's go. Ni nini ambacho ulivyosikia haya yanaendelea kwenye media, ni nini ambacho nilikukumbusha wapi?
Kwanza na kitu ambacho sikielewa ni kwamba tulikuwa tumeitangulia mbele sana, kwa sababu sasa hivi baada ya hii issues zinaendelea, naona kila mtu anataka kuifanya. Kisi tuifanya nafikiri ni mwaka mmoja kabla.
Hivi eh?
Yes.
Yeah.
So Marekani na Israeli ni wazi wameitosa ICC. Unahisi viongozi wa Afrika wakiitwa kuna mtu ataenda? Marekani na Israeli kuifungia vioo ICC ni stori ndogo sana ukilinganisha na ushosti wao unachofanya Mashariki ya Kati.
Okay, so ilikukuta Mbeya ama stories za Israel na Palestina?
Yes, ilinikuta Mbeya.
Okay.
Ah, sijui ilinikuta wakati naondoka. Nafikiri ilinikuta kama kipindi naondoka au niko Mbeya.
Okay.
Yeah.
So, niambie nini ambacho watu wanahitaji kujua, nini ambacho unakumbuka kipindi kile wakati tunaifanya ile session?
Moment ni ugumu tu wa ile topic ya Palestina na Israel. Hicho ndio ambacho nakikumbuka kwa sababu sasa hivi ukianza kuangalia unakuta watu, kuna vitu, kuna mijadala mingi kuhusiana na chanzo cha vita. Na mimi napokea DMs nyingi kwamba sasa tunataka utufanyie hiyo, tunataka uifanye Palestina na Israel, lakini ni kama tulifanya way back before. Yeah.
Ni mgogoro wa vizazi na vizazi, Palestina na Israeli, lakini Trump alipoingia White House alimuingiza mshauri wake ambaye pia ni mkwe wake Jared Kushner akashughulikie mchongo. Kweli bwana mkwe hakutaka kumwangusha baba mkwe. Kweli akaja na mpango mkakati, kila mtu akiwemo Trump na Israeli waliusifia kwamba watie mchongo. Palestina, Mungu awape nini Makmuga. Palestina waliposikia wakasema huu mgogoro ni wa miaka na maarufu hadi asilimia kubwa wanaoujua, lakini hawaelewi ulianzaje na umefikaje ulipo. Nani ana makosa na nani ni nani?
Nadhani ilikuwa ni ndani ya story na watu wengi labda hawakuisikia kama tuliifanya kwa sababu ilikuwa ni ndani ya story ya mahakama Ya ICC.
ya ICC. Yeah.
Unajikumbuka ulikuwa umeanza kujipata au ulikuwa hujajipata?
Bado nilikuwa sijajipata exactly, lakini kulikuwa na uafadhali ukilinganisha na zingine ambazo nimewahi kuzisikia. Lakini nilikuwa bado.
Okay.
Bado ukilinganisha na sasa hivi.
Nini ambacho unakumbuka kwenye ile session ambayo ulikuwa ukijui kabla? Kwa ujumla.
Ni chanzo cha mgogoro wa Palestina na Israel. Yeah, kuna mfano uliutoa kwamba let's say baba mwenye nyumba unapokea wageni kwamba okay, hii nyumba, lakini kwa nje ya nyumba houseboy
Eh.
Ule mfano ni very simple, kama mtu atafuatilia anaweza akaelewa chanzo kamili kwa kutumia ule mfano.
Yeah.
Yeah, na mimi ndo pale nilipoanza kuelewa.
Palestina na Marekani wameblokiana Insta hadi WhatsApp. Kisa na mkasa ni baada ya Marekani juzi kati kutangaza kuutambua mji wa Jerusalem kama mji mkuu wa Israeli, na kama haitoshi wakahamishia hadi ubalozi Jerusalem. Dunia nzima ikalaani, lakini wapi? So kwa nini Jerusalem ni big deal? Sababu kubwa ni ishu za kiimani, lakini wanaopigana ni wanasiasa na sio waumini. Ndo triki iliyopo kwenye huu mji. Uzuri ni kwamba uwe Muislamu au Mkristo utakuwa unajua kitu kuhusu mji wa Jerusalem. Kiufupi kuhusu Jerusalem ni mji wa kale kinoma na umeshawahi kuharibiwa mara mbili na ukajengwa tena. Stori yake ni ndefu, lakini ilikuja kuishia kwamba ndani ya Jerusalem kuna eneo ambalo lina msikiti, kanisa na hekalu la Wayahudi. Yaani ni mji ambao unashikilia historia muhimu za dini tatu: Kristo, Uislamu na Uyahudi. Lakini jiji linaitwa Jerusalem kwa sasa ni tofauti kabisa na Jerusalem inayotajwa kwenye maandiko kama Bible na kadhalika. Kwa sasa Jerusalem ya kwenye Bible wanaita mji wa kale, yani Old City, ambapo upo pembeni mwa Jerusalem halisi ya sasa inayodamshi. Ni kama da tunavyosema posta ya zamani na posta mpya. Hilo eneo lipo mashariki mwa Jerusalem ya sasa. Ukifika huko wanaita Temple Mount, ambapo tukianza na Wakristo, hilo eneo linashikilia sehemu mbili muhimu sana: Kalivari ambapo tunaamini Yesu alisulubiwa, pamoja na pango linalosemekana alizikwa na kufufuka.
Kwa Wayahudi au dini ya Yuda wanaona hilo ni eneo muhimu kinoma kwa sababu kuna Western Wall ambapo ni eneo maalum walilokuwa wanapokea baraka za Mungu miaka na miaka. So huwa wanaabudu hapo. Kwa Waislamu katika eneo hilo hilo la Temple Mount kuna msikiti mkubwa unaitwa Al-Aqsa. Wenyewe ndio umekaa on top mlimani, kwa Waarabu wanaita Haram al-Sharif. Hii inatajwa ni eneo la tatu muhimu kwa Waislamu baada ya miji ya Maka na Madina iliyopo Saudi Arabia ya sasa. Waislamu wanaamini hapa ndipo Mtume Muhammad alikuja akitokea Maka kabla ya kurudi zake kwa Mola. Waislamu wanaita safari ya usiku, the night journey. So ni eneo muhimu kiasi hicho kwa dini kubwa tatu duniani. Miaka yote Israeli na Palestina kila mmoja anasema Jerusalem ni ya kwake. Hivi kwanza Israeli ilifikaje fikaje pale mpaka inapigana na Palestina?
Picha linaendelea.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kiufupi Israeli ilianza hivi. Mfano wewe ndo ndugu Palestina, umezaliwa kwenye nyumba yenu maeneo ya Buza madukani. Nyumba yenu ina vyumba vitatu na sebule, na kwa nje kuna nyumba ya houseboy. Hilo eneo baba aliachiwa na babu, na wewe ukaachiwa na baba yako, na wewe una watoto unatarajia kuwaachia. Siku moja from nowhere, Mei 14, 1948, unaikumbuka kama jana tu, wanakuja jamaa unaowafahamu kwa jina moja la USA na UK, wakiwa na makaratasi pamoja na wauni kadhaa. Wewe kama mwenye nyumba ndugu Palestina ukahoji wageni wako, jamani, kunani tena shazi lote hii na makaratasi saa hizi? Na wao wakajibu, huu mguu ni wako, tumekuja na wajamaa wataishi kwenye ile nyumba ya houseboy. Unaanza kuuliza kivipi, nani, wapi? Hujakaa vizuri, washaingia na kuanza kuishi wakisema babu yao zamani za kale ndo alikuwaga anaishi hapo, kwa hiyo kaa kwa kutulia au rambwe mitama. Ndicho kilichotokea kwa Israeli kuhamishiwa pale Mei 14, 1948. So bwana Palestina na ndugu zake majirani wa Kiarabu wakaona sio kweli mwanetu aletewa uhuni. Wakajipanga usiku mmoja kuwavamia wale wahuni walioletwa. Unawakamata wote, unapiga rungu ya kichwa, wote wanazima na kazi imeisha. So wakajipanga, ndo ikazaliwa vita maarufu inayoitwa Six Days War. Ilikuwa vita fupi lakini iliyobadilisha kila kitu kwenye historia tunayoiona leo. Baada ya uvamizi huo, mliodhani mtawala rungu za kichwa wakawa wamejiandaa na shoka. Kikanuka ndani ya siku 6 wale majirani wakashindwa wakakimbia, na wewe ndugu Palestina ukajikuta umerundikwa kwenye chumba kimoja kinaitwa West Bank na hautoruhusiwa kutoka chumbani kwenda popote. Bahati nzuri kwenye yale mapigano kuna shemeji yako ambaye alikuwa amejenga nyumba karibu na kwenu, lakini nje ya fence panaitwa Ukanda wa Gaza. Pale pia mkapewa kuwe kwenu, lakini eneo lote lingine watatawala wale wageni. Hayo ndiyo maelezo marahisi naweza kukupa kuhusu ilivyokuwa Ukanda wa Gaza. Wengi tunausikia sifa zake kwamba ni mahali hatari. Yes, ni kwa sababu ni eneo ambako ni Palestina ya pembeni baharini. So tangu Six Days War, Israeli ambao waliletwa kama wageni na kupewa kaeneo kadogo, walijiongezea eneo mara tatu zaidi, ikiwemo mji mtakatifu wa Jerusalem. Baada ya ile vita ambayo mataifa ya Kiarabu yalipanga kulifuta hilo taifa la Kiyahudi, Israeli iligoma kurudisha eneo lolote lile. So tuongee yote, lakini sio kurudisha eneo lolote.
Sasa nataka tuambie mtaani watu wanasemaje kwenye huu mgogoro, kwa sababu ni mgogoro ambao una dini, una contradiction. Juzi nilikuwa kwenye interview by the way, Ricky Media, moja ya interview ambayo nilivyoifanya imepata feedback kubwa sana. Mimi mwenyewe watu wananiambia nimekuona Rick Media ulikuwa wanachangia pale. Moja ya kitu ambacho hata ukiwafuatilia watu umeniambia hapa kwamba watu wanatamani sana kufanya hii story baada ya kuzuka hii Hamas kufanya hivi. Lakini umegundua watu wako bias, unamgundua hata
Yaani afu ndo maana unaweza kukuta mtu akiwa anafuatilia mijadala, baadhi ya watu ambao wanajadili wengi wanapinga kwamba hii kitu ukijui. Lakini nilichogundua ni kwamba aidha mtu anayetoa mjadala anajua, lakini anajua kitu gani? Kwa sababu ile inavyoonekana ni kubwa. Kuna dini mle ndani, kuna siasa, kuna vitu vingi. Sasa unaweza kukuta mmoja anajadili labda kwamba Israeli kuna dini ngapi? Kuna yes,
Tunaangalia kwa issue ya kiimani wakati kuna siasa
kuna siasa ya. So hata mtu anayepinga kwamba oh, jamaa unachoongea sio cha kweli, sio, inategemea naye anajua nini.
Okay.
Yeah.
Na ukiona watu wako upande gani wengi, kwa sababu ukimuuliza mtu atajifanya kwamba mimi bana nataka amani. Tanzania by the way imetoa tamko kwamba tunaombeni amani upande zote.
Inataka amani, yes.
Lakini ukimsikiliza mtu mmoja mmoja utamsikia ni either yuko upande wa Israel au either yuko upande wa Palestina, kutegemea sometimes dini zetu.
Yeah. Yes.
Wewe story ukipiga na washikaji unawasikia wako upande gani zaidi?
Wengi kwa sasa wako upande wa Israeli.
Okay.
Sijajua ni kwa sababu labda Israeli na ni
Kwa sababu umetokea Mbeya makanisa mengi.
wengi wako upande huo na wanaona kama Palestina inaonea.
Okay.
Lakini ukianza kuangalia kama itafuatilia hii story ya ICC kwa kiasi fulani inaweza ikakupa deep, utaweza kupiki upande.
Yeah.
Ingawa sisi hapa kwenye hii story hatuja upande wowote, lakini ni story iliyo tunakupa overall.
Yeah.
Wewe ndo unaweza ukapika kulingana na ulivyosikiliza.
Huo ukanda wa Gaza ndo sehemu wa Palestina waliopinda wanaanzishaga vurugu, maana ni baharini. Eneo kubwa wanaloishi wa Palestina wengi ni West Bank ambalo lote limezungushiwa na Israeli na ukuta mrefu na ulinzi wa masaa yote. Ukitaka kujua maisha yanavyoendelea, angalia series ya Fauda, ndo inaelezea visa kati ya zile jamii. So Palestina ni mtu aliyeporwa nyumba na eneo lake na kwa sasa anaishi chumba kimoja. Hali ya maisha ni ngumu kwa sababu nchi haijawahi kutulia na mabomu yanatua kila siku.
Exactly. Na ndicho ambacho nilikuwa najaribu kukisema kwamba watu wachambuzi wengi ukiwasikia au watu wengi waliojitolea kuzungumzia huu mjadala unawakuta wako upande mmoja, wanaamini kwamba Israel yenyewe mmewakalia watu muda mrefu, lakini ambacho wanasahau ni kwamba miaka imesha kuwepo, watu walioko pale sasa hivi labda wengine hawakuhusika hata kufanya hayo ya nyuma, both Palestina na Israel.
Wako na bias, yeah. Yeah. Wamebadilika, wala hata hawajui miaka zaidi ya mingapi iliyopita. Yeah.
Kwa hiyo kukaa upande wowote kuamini kwamba una haki ya kuua upande mwingine.
Na kama watu wangekuwa wanataka kuisikiliza story na waelewe au wajue kinachoendelea, either wewe watulivu sana kwa kipindi hiki, kwa sababu hii ni kubwa.
Yeah.
Yaani ukimsikia mtu anajadili ako na mjadala wake, jaribu kusikiliza, nenda upande mwingine sikiliza, tumia vyanzo vingi, inaweza ikasaidia.
Oh, yeah.
Kwa sababu wengi naona wanajadili engo ya dini sana. Na sometimes engo ya siasa ni kidogo, wanaona kama Marekani ilikuwa kipindi fulani inakemea labda let's say kwamba vita isiwepo, lakini huku sasa ina support maslahi ya Marekani ni yapi na nini.
Exactly.
Kwa hiyo kuna vitu vichache sana kuhusu siasa vinajadiliwa, lakini mimi naamini na scope yake ni kubwa sana.
Yeah. Yes, hii ni madini.com, ni picha linaanza plus, na tunaizungumzia mjadala ambao umekuwepo sana baada ya Hamas kuivamia Israel. Wanasema ni kuivamia kwa sababu wamefanya mashambulizi ya kuanzia juu mpaka ardhini, na ilikuwa ni kwa mara ya kwanza na imeshtua wengi kwa sababu Israeli hawakuamini hili linaweza likatokea, kwa sababu wanaamini wameshaidhibiti Mashariki ya Kati, amini mipaka yote ya kuanzia ukingo wa Magharibi, nazungumzia West Bank pamoja na Gaza. So ni mgogoro ambao unaendelea, najua utasikia vingi, lakini pia moja ya vitu ambavyo natamani sana tulishaongea hapa Raz ni kwamba huu mgogoro unatokea kipindi ambacho teknolojia imekuwa level ambayo tuligusia deepfake, eh?
Yes.
Kuna zimeanza kutoka nani deepfake za watangazaji wengi wakiwa wanatangaza taarifa za uongo kutoka Palestina, kutoka nani.
Yes.
Kwa hiyo umeiona pia hizi stories za uongo.
Yeah. Yeah, naziona, lakini sasa kwa sababu mara kwa mara tunaambia wasikilizaji wetu hawa wanafuatilia madini.com na hizi ndo dot tunazo connect kila siku.
Yeah.
Yeah.
So ni muhimu sana kwenye kipindi hiki ujue kwamba usifuatilie tu story. Sasa hivi sauti zinaweza zikatengenezwa, picha na video zinaweza zikatengenezwa na deepfake. So ni wakati ambapo make sure unahoji chanzo cha hiyo taarifa, either umepokea WhatsApp, umepokea popote kwenye haya yanayoendelea, kwa sababu unaweza ukajikuta umemezeshwa matango pori mengi na wewe ukayasambaza pia.
Yeah. Yeah. Kuliko uhalisia, yeah.
So haya bana, ngoma gani hivi tumaliza nayo Raz? Nikupa hiyo chance kwa mara ya kwanza.
Disaster Vina Feminist.
Kama kawaida. Disaster.
Feminist.
Kwa nini?
Ile naipenda tu jinsi alivyo deliver kwa upande wa mwanamke na sometimes kwa upande wa mwanaume.
Sema ngoma ina muda mrefu sana, ina dakika 9, itamaliza dakika 9 hapa show sitaisha.
Ah, basi.
Au tumalizie show hapa?
Ah, no. Naweza nikachagua ngoma nyingine.
Hiyo hiyo tu, acha tupate verse moja.
Verse moja.
Yeah, itakuwa verse moja then tunarudi, anaongelea upande wa wanawake na labda wakati wa kufunga show nitamaliza na verse ya pili kwa ajili ya Raz Mtamaduni.
Yeah. Yeah.
Pamoja sana.
Yes. Bless.
Haina noma. Peace. Picha linaanza plus.
Tumemaliza kipande cha kwanza.
Eh?
Tumemaliza kipande.
Tumemaliza cha kwanza. Lakini sasa hujaja na nguo nyingine. Siwezi kupiga na Etihad.
Ah, kweli.